William Ruto knows that UDA did not win in Mbeere and UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba ye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country. The whole world has been observing Kenya. And the whole world knows William Ruto, if he employed every trick in the book to give an impression kwamba ameshinda. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapa Ukambani akitukanana na hata kuja hapa kulaunch affordable housing, si alikuja hapa? Na mwisho alipata nini? So hii ni wazi. We are going to come up with a very clear strategy. We'll begin. Of course, we are calling our own colleagues to sit up together. We didn't want to give an impression there is anything seriously wrong. Tulitaka hii maneno ipoe, ndio sasa tuchukue msimamo wa pamoja. Na huo msimamo wa pamoja, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tunajua wengi wana huzuni, wana uchungu. Hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi, polisi kazi yao ni kusaidia magun, wahuni. Wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi. Na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko Mbeere alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. There was no vote tally. Kwa hivyo hii ni wazi.
Kwa hivyo hii tabia sasa IEBC, you are squarely now put on the spotlight, because if you don't disqualify that candidate, huyo ambaye karibu governor anatembea wawe, we know that as Kenyans have always suspected, you do not have the ability, neither do you have the will. You are operating at the will of William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo hatutakubali haya. We are going to take, of course, the necessary legal action. Tutaandika hiyo barua. We are going to protest very strongly. Wakili Ndegwa Njiru, who is here with us, we've been discussing. We are taking action immediately. But even before we place these things on record, IPOA ni Independent Police Oversight Authority. Nyinyi wenyewe kazi yenu ni nini? If you cannot take action against men and women who commit excesses.